Moja kwa moja sasa, piga chini chini huku kwa Mudathir Yahaya bas. Mudathir, what a goal! Goli maridadi kabisa hapa, anafunga Mudathir Abbas, anamnyanyua Hersi Said, anamnyanyua tajiri Ghalib Said Mohamed.
Usiogope kuonekana wa tofauti, bali ogopa kuonekana wa kawaida, kwani vitu huisha, watu hubadilika na kumbukumbu hubakia daima. Katika lugha ya soka yapo mafumbo mengi ambayo hutumika kufikisha ujumbe kwa hadhira inayokusudiwa. Wapo nyota wengi ambao hutumia aina tofauti za ushangiliaji ili tu kufikisha ujumbe kwa watu wao. Miongoni mwa nyota hao ni kijana kutoka Sao Paulo, Gabriel Jesus, ambaye kila atakapofunga bao basi huweka ishara ya kuongea na simu. Tutoke sasa Sao Paulo na twende moja kwa moja mpaka visiwa vya Unguja na Pemba. Tupate simulizi maridhawa kabisa kuhusu mwamba wa Jang'ombe aliyegeuka kuwa lulu pale Jangwani. Mudathir Yahya Abbas alizaliwa Mei 6 mwaka 1996 katika viunga vya Jang'ombe huko Zanzibar. Mudathir Yahya alianza harakati zake za kujitafuta akiwa na timu yake ya Mjini Magharibi ya kwao huko Zanzibar, ambayo ilipata nafasi ya kuja jijini Dar es Salaam kushiriki michuano ya Copa Coca-Cola. Mudathir aligeuka kuwa gumzo na kuzua mjadala mkubwa baina ya wadau wa michezo waliokuwa wakiwinda saini ya vijana wenye vipaji vya kutisha. Unaambiwa alikuwa mtu wa shoka kweli kweli kama alivyo sasa. Safari yake ilianzia hapo na Azam FC walimsajili yeye, Aishi Manula pamoja na vijana wengine. Maisha yake ndani ya Azam FC yalikuwa mazuri kwa kupandishwa katika timu ya wakubwa. Mudathir aliendelea kupambania nafasi katika kikosi cha Azam FC, japo majeraha yalimrudisha sana nyuma, yakimfanya asiweze kudumu kwa matajiri wa Chamazi. Zama za Hans van der Pluijm zikawadia na Mudathir akahamisha majeshi mpaka katika viunga vya Singida United na moja kwa moja akakabidhiwa usinga wa kuongoza vijana wengine katikati ya uwanja. Mudathir alirejea tena Azam FC kisha kuwepo katika ile historia ya kushinda ubingwa wa taji la ligi kuu msimu wa mwaka 2013-2014. Muda ulikwenda kasi sana, akiendelea kuwatumikia wana lambalamba, na ulifika wakati thamani yake ilianza kushuka na alibaki kama mkiwa akiwa hana timu yoyote kwa muda wa miezi 6. Wananchi waliotoka kumpoteza Zanzibar Finest Feisal Salum Feitoto waliona ni nafasi nzuri ya kumleta katika viunga vya Jangwani ili aweze kulisukuma gurudumu. Mambo yalibadilika kwa kiasi kikubwa sana, akifanikiwa kumshawishi mwalimu Miguel Gamondi kumpatia nafasi ya kudumu katika kikosi hiko cha wananchi. Mudathir amekuwa nyota wa muhimu mpaka kutamatika kwa msimu uliopita, akifanikiwa kuonesha kiwango bora na matata kilichomfanya kuwa mchezaji pendwa aliyeisaidia Yanga katika nyakati nyingi ngumu za kutafuta matokeo. Ipo michezo mingi aliyoiamua na kuipatia Yanga alama tatu kwa uwezo wake mkubwa wa kukokota mpira kutoka katika safu yake kisha kukaa vizuri katika nafasi ya kufunga mabao. Mudathir amekuwa na aina tofauti ya ushangiliaji, akiweka alama ya kuongea na simu, akisema kwamba kila anapofunga bao huwa anampigia mama mtoto wake anayemtazama nyumbani katika television. Japo kinachosemwa katika vijiwe vya kahawa mtaani ni tofauti na kile anachokisema kuwa anawapigia wale waliomtema kipindi kile thamani yake iliposhuka akiwa nyumbani kwao Zanzibar. Mpaka sasa amefanikiwa kuziteka hisia za mashabiki wa soka Tanzania kwa kile ambacho amekuwa akikifanya siku hadi siku.
Wananchi humuita Zanzibar Greatest, wakimaanisha kuwa ni miongoni mwa nyota bora wanaoiwakilisha vizuri nyumbani kule kwa mama Kizimkazi. Kwa hakika anastahili kupatiwa maua yake. Wazungu husema fall once, stand up twice.